Habari za saizi ndugu wapendwa, ndugu watazamaji wa TV au wa channel ambayo inaitwa Ibnu TV. Ibnu TV ni TV ambayo au ni channel ambayo haina muda mrefu imetengenezwa, lakini pia ni TV ambayo au ni channel ambayo huwa utapata ndani yake baadhi ya vitu hasa katika historia za baadhi ya watu. Unaweza kunipata zaidi kiwepesi kama utaandika Ibnu Ahmad Salim au kaandika Ibnu TV, itakuja pale. Hicho unachokiona hapa mbele yako ni kitabu, lakini kwa muonekano wa kawaida hili ni daftari bado, si kitabu. Hili bado ni daftari na wala sio kitabu, lakini katika maana hiki ni kitabu, sababu jinsi nilivyokiandika nilifuata kanuni na mwongozo na sheria za vitabu, ijapo kwa sikupatia iwezekanavyo. Ndio maana hapa mbele unaona wameandika historia yenye mafunzo na mwandishi ni huyu hapa Salim, na sahihi yake ni hiyo hapo. Lengo la kukiandika kitabu hichi ni kutokana na yale ambayo niliyoyapitia katika maisha yangu, ugumu na wepesi katika kazi na katika maisha yangu pia kadhalika. Na nimekiandika kitabu hichi mwaka 2018, ndio nimeweza kukiandika kitabu hichi mpaka kufikia leo hivi mwaka 2021, takriban miaka mitatu hivi au minne nadhani nipo katika kukiandika hichi kitabu, sababu kinakwenda kidogo kidogo na kinakwenda kulingana na jinsi ambavyo ninavyoishi. Kitabu hichi nikuelezea kiufupi zaidi ni kwamba nimekiandika kutokana na yale ambayo ninayafahamu katika maisha yangu, na nimechukua yale ya msingi tu machache katika yale ambayo niliyoishi nayo. Sikuchukua kila kitu kama nilitemeka hapa, na nimechukua tu yale ya msingi ndio nikawa nimeorodhesha hapa na kuiandika. Naam, nikaja katika upande wa pili nikaandika shukrani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyojua kwamba unapoandika kitabu lazima itangulie shukrani. Nadhani na nyinyi hapa mnaona shukrani. Hili ni jalada nimeweka tu kwa juu kwamba kisije kikachafuka kwa sababu bado ni daftari. Lakini baada ya hapo kwa chini nikaandika kwamba kitabu hichi nikakiita historia yenye mafunzo. Sahihi ya mwandishi ndio hii hapa. Namba za simu ni hizi, lakini namba hizi kwa muda huu hazipatikani kamwe, zimeshafutika. Na PO Box ni hii hapa, Nguruka, Uvinza, Kigoma. Mimi ni mtu wa Kigoma ndugu zangu. Lakini pia nikafuata kuandika peji ya pili. Nadhani mnafahamu kwamba kitabu huwa kinakuwa kina peji mbili. Peji ya nyuma ambayo ndio hii hapa, na ukifunua unakutana na peji nyingine ambayo ndio hii hapa. Yaani hii ni mfano wa hii ya huku nyuma. Nadhani mnaona hapa nikaandika The Story Book, Story My Life by Salim, story ya maisha yangu kwa ufupi. Hii si kwamba ndo tafsiri yake, hapana. Hapa nikaandika by Salim, nadhani mnaona. Hapa sikuanzia mwanzo kuwafunulia, lakini hata hapa naweza nikawafunulia mpaka. Yaani story hii nilivyoanza mwanzo, nimeanza kuandika toka nimeanza kuandika nilivyo jinsi nilivyozaliwa, mahala nilipozaliwa, kwa mpaka kufikia hatua nikaitwa Salim. Yaani yote hayo nimeandika. Na kwa nini niliitwa Salim, yote nimeandika na yote utapata katika channel yetu hii ya Ibnu TV utakapokuwa umeingia na kusubscribe pia na kucomment. Endapo kama nitaanzia katikati hamwezi mkanielewa, lakini hapa naelezea tu kwa umbali. Hapa niliandika kwamba maisha yangu baada ya kazi ya wakala. Hapa kwa sababu nimeanzia katikati hamwezi mkaelewa, lakini kama ningeanzia mwanzo nadhani mngeelewa. Ukurasa huu unaelezea wakati nipo Buguruni, Dar es Salaam, kwamba nikaandika changamoto na tabu nilizozipitia au nilizozipata nikiwa Buguruni, sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yalinikuta kama mitihani ya Mungu wakati nipo Buguruni, Dar es Salaam. Kwa hiyo haya yote mnaweza mkayapata ndani ya chaneli yetu ya Ibnu TV mtakapokuwa mmekwisha ingia na kusubscribe, lakini pia kucomment na kushare. Nadhani mnaona mpaka hapa. Hapa naelezea safari yangu kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam. Yaani haya yote nimeyaorodhesha na tabu nilizozipitia humo ndani, yote nimeyaandika. Nadhani yote mnaweza mkayapata Katika chaneli hiyo au chaneli hii hapa. Ukurasa wa kwanza ndugu zangu unasema kwamba sitaelezea isipokuwa kwa leo nitatoa kama kionjo tu. Unasema toka nilivyozaliwa na mahala nilipozaliwa. Toka nilivyozaliwa na mahala nilipozaliwa. Hapa inaelezea, anasema kwa jina naitwa Salim, mtoto wa Ahmad, mtoto wa Habibu, mtoto wa Nyanzige. Nimezaliwa katika kijiji cha Ilalanguu, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma. Nimezaliwa mwaka au tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2000, siku ya Jumamosi, kutokana na tarehe na kalenda za wazazi. Anasema nilizaliwa kwa taabu sana na kulelewa katika maisha magumu, maisha au maisha ya taabu. Anasema wakati nimezaliwa mama yangu au baba yangu, na kwa hapo sitapaelezea sana sababu hasa pananihusu mimi pamoja na familia yangu, lakini kwa sababu nimeamua kuandika kitabu hichi nadhani yote mtayafahamu endapo mtakapokuwa mmekwisha ingia katika channel yetu hii na kusubscribe. Lakini hapa inaelezea kwamba safari ya mama toka nyumbani kwenda mahakamani. Hapa ukurasa huu wa pili au peji ya pili inaendana na peji ya kwanza, yaani ilipoishia hapa ndipo inapoanzia hii ya pili. Kwa hiyo kama utakuwa hukuielewa hii ya kwanza, maana ya pili huwezi ukaelewa, yaani kichwa cha habari cha pili huwezi ukakielewa sababu mwisho hapo, yaani tafsiri ya hapa ni hapa mwisho. Umeona, sio? Unanielewa? Baada ya hapo tena tunakuja hapa. Hapa ukurasa wa tatu anasema sababu ya mimi kuitwa Salim. Sio, umeelewa sababu ya mimi kuitwa Salim. Pia tafsiri ya hapa kwenye sababu ya mimi kuitwa Salim inatafsiriwa na hapa nyuma, hapa tulipoona sababu ya mama kutoka nyumbani kuelekea mahakamani. Lakini pia ukurasa wa tatu tunasema safari yangu ya maisha ya shule, yani shule niliishi vipi, nilikuwa na tabia gani, nilikuwa na muenendo gani katika mazingira ya shule na kuja mpaka huku. Ukurasa huu ni mrefu kidogo sababu miaka 7 shuleni si mchezo. Lakini ukurasa wa sita unasema safari yangu ya utafutaji wa elimu ya dini. Yaani baada nilikuwa nimetafuta elimu ya dunia, nilielekea kutafuta elimu ya dini, elimu ambayo nadhani kwamba kwa uwezo wake Allah tabaraka taala itakuwa ni sababu ya mimi kupata mwongozo na kuiacha dunia na kuelekea na akhera. Hapa inasema ukurasa wa saba, safari yangu toka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Nilitoka Kigoma katika safari yangu ya kwanza nikaelekea Dar es Salaam, nikaja mpaka huko kote nikaelezea. Lakini pia hapa nikasema safari ya maisha yangu ya usajili wa laini za Airtel. Kipindi hichi baada ya kuwa nimekwenda hapa Dar es Salaam nilipata kazi ya kusajili laini za Airtel. Kwa hiyo nikaelezea tabu.